Naam, miezi baada ya mwezi, siku baada ya siku, imepita miezi 4 sasa tangu corona iweze kuingia katika taifa la Kenya. Wizara ya Afya na vyombo vya habari vimekuwa vikitumia kila saa, kila dakika na kila sekunde kuhakikisha kwamba wanakumbusha Wakenya jinsi ya kuzingatia zile masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya ili kuweza kudhibiti ugonjwa wa corona. Lakini hali si hali tena. Yapata sasa majuma kama mawili hivi tangia viongozi waingie katika uwanja wa siasa, huku wananchi wakikusanyika na kutofuatilia yale masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya. Swali ni je, corona bado ipo ama haipo? Lakini tukiulizana maswali kama hayo, serikali bado inaomba Wakenya wote waendelee kuzingatia yale masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba wanavalia barakoa sawa, wanahakikisha kwamba wanatumia sanitizer wakati wowote ule, kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka kwa yapata sekunde 20, na vilevile kukaa umbali wa mita 1.5 au mita 2 na mwenzio. Corona ipo, kwa hivyo Wakenya tuendelee kujihadhari. Nimekuwa wako Douglas Radido, kwa heri kwa sasa.